Umeona bana, so kwa this time tunabidi tuanze kunazungumzia vitu vya mtu. Umeona bana, jana nilisema kwamba leo nitazungumza vitu zaidi ya 153 ambavyo Diamond wamewazidi wasanii wote, na kama kuna msanii anataka kupinga, tusipinge kwa makelele, tunapinga kwa fact, tunaenda kwa fact, kwa fact.
Okay. Vitu 100 ya 53 wazidi.
Umeona bana, kama utaniruhusu nitavisema, nitaanza kusema,
Hizo ni data zako wewe au data ambazo pia Diamond amekupatia katika stori zenu kwamba mimi na kitu hichi na kitu, kusema mbona hivi vitu kama wengine hawana hivi?
nenda naye. Hakuna kitu ambacho wewe mwenyewe Liki hukijui katika hivi vitu, na ndio maana nikianza kukuambia wewe mwenyewe utaona kama hii kweli, hii hapana, hii kweli, hii hapana.
Sample hata kama 10.
Yes, wewe nitakupa 10 leo na nitakupa nafasi tena kesho uje uchukue tena vingine 10. Cha kwanza alichotuzidi Diamond, cha kwanza kabisa alituzidi ujasiri mwanzoni. Ujasiri alituzidi ujasiri wapi? Alituzidi ujasiri wakati alipoamua sasa kubadilika na akawa against Clouds, ambao Clouds kwa wakati ule kiuhalisia ndio ilikuwa imebeba mziki wa Bongo Flava kwenye mikono yake. Umeelewa vizuri? Na sisi wote tulikuwa tunaamini kwenye Clouds. Kwa hata alivyobadilika yeye Diamond, sisi hatukwenda na Diamond. Sisi tulibakia na Ruge Mutahaba pamoja na Clouds FM. Umeelewa vizuri? Tukaona huyu sasa mwisho wake umefikia hapo. Umeona bana, kwa sababu hii vita anavyoanzisha na hawa magiant atakwenda na maji.
Ni wote atakayehusika naye anaweza kapitiwa na yeye.
Yes. Ikionekana hata ukisema hi Diamond akaposti kapicha ukalike ukacomment, unaweza ukajikuta umeenda na maji.
Okay.
Lakini amepambana mpaka hapa tunapoona amefika. Ujasiri huo. Wengine walijaribu wakashindwa. Wapo waliojaribu.
Antivirus.
Yes, walijaribu lakini ukaona kabisa walishindwa, lakini yeye unaona amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hilo la kwanza. La pili alilotuzidi Diamond, wasanii wote. Hilo la kwanza ametuzidi Diamond, nimwambia ujasiri. Na ujasiri ule kwanza kabla sijaruka kwenye ya pili, ameuendeleza mpaka leo. Ujasiri wa kuwekeza hela zake kuna sehemu ambapo haamini kama zitarudi au zitarudi. Anamchukua mtu yoyote tu, sababu anamuona ana talent, anaweka mamilioni 100, 150. Umesikia kama mfano Harmonize alivyotoka alilipa milioni 600. Umeona bana? Kuna maana mtu aliwekeza mahela mengi kwenye kipaji cha mtu ambaye huwezi kuamini kama anaweza kusurvive. Au kwa mfano wakati Diamond ametumia labda milioni 200 au 150 kwa Harmonize. Sisi sio Mungu, sio nini. Angekufa Harmonize. Ina maana Harmonize angekuwa amekufa na hela za Diamond. Sio kama unanielewa. Tunasema ni risk taker. Ni mtu ambaye ana risk. Umeona bana, anakuwa jasiri, ana risk ili aweze kupata wala angalau. Ana risk kwa Harmonize, ana risk kwa Rayvanny, ana risk kwa wasanii wake tuseme Zuchu na vitu kama hivyo. Kingine Diamond alichotuzidi sisi wasanii, bahati. Wapo watu wengi wamejaribu kufanya kama alichokifanya Diamond, lakini bahati yao haikuwa nzuri. Umeona bana?
Okay.
Lakini mwenzetu yeye sisi sasa hivi ametuzidi bahati. Diamond ana bahati sana. Anafanya vitu ana vinafanikiwa.
Na vinafanikiwa.
Anaweka hela vinafanikiwa. Hata vikikosea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ana bahati yake inakuja inamsaidia, vitu vinaondoka. Hiyo namba 2. Kupita huko sasa hivi Diamond ametuzidi wasanii wote Tanzania hela, fedha. Hakuna msanii ukibisha, this time I have all details. Na details zote za Diamond Platnumz. Na ukitaka kujua ametuzidi fedha, utaenda hata TRA. Ukiona mtu analipa kodi milioni 200, milioni 300, milioni 150, milioni 100, ujue mzunguko wake ni mkubwa. Tumtafute na msanii mwingine ambaye analipa hizo kodi. Sio kama unanielewa.
Kuelewa?
Katuzidi fedha mbali sana. Cha tatu katuzidi fan base.
Cha nne hicho.
Cha nne katuzidi fan base.
Katuzidi mashabiki, katuzidi watu wanaompenda. Ndio maana ukienda kwenye numbers zote Diamond anaongoza sehemu zingine anaongoza mara mbili. Sio kama unanielewa vizuri. Ukienda YouTube Diamond unakuta sehemu yeye ana milioni 400, anayemfuata na 150, 170. Umeona bana? Ukienda ma Spotify ambako ndio kwenye hela ndefu, mtu anayemfuata Diamond anazidiwa mara tatu, mara mbili. Ndio Diamond anavyofanya. Ukienda Boomplay, ukienda sehemu zote, namba zote, ukiangalia hata followers Instagram, anatuzunguka. Sio kama unanielewa ndugu yangu.
Kuelewa?
Hizi ni fact ambazo mtu akija kubisha, tubishane kwa sio kelele. Tunabishana kwa fact, kwa data.
Kwa data.
Kwa wewe kama unabisha, tunafungua, tunaangalia YouTube. Na kuna mtu mwingine anaweza akasema labda Diamond amepata YouTube, labda umeona Diamond YouTube ana subscribers karibia milioni 7. Anayemfuata unajua ana subscribers ngapi?
Milioni 4.
Ni mara mbili unazungukwa. Umeelewa vizuri? Sasa ukasema labda yeye ameposti vitu vingi kuliko mimi na kila kitu. Sio kweli. Mimi nimeenda kuangalia YouTube Diamond content zote hizo post ni kama 700 hivi na 70, 770. Utaenda kuangalia na wewe. Kwa sababu hivi ni vitu viko wazi. Hatusemi mambo ya ujanja ujanja. Na wewe nenda kaangalie. Diamond ana 700, Harmonize ana 880 na kitu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sio kuposti tu vitu ndio inasababisha upate subscribers, lakini watu wanakupenda, una fan base. Ukiangalia mwaka jana Diamond kwenye akaunti yake tangu mwezi wa 4 hakuweka kitu chochote. Tangu mwezi wa 4. Lakini mwaka jana wote Diamond ndo ameongoza kwa kuwa na views wengi, listeners wengi kuliko wasanii wote. Angalia ngoma zote hizi ambazo zimetrend za Diamond ni ameshirikishwa, amefanya, alivyomaliza 4 hakuna kilichofuata kingine. Si kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Mimi nakwambia kama mtu anabisha, tubishane kwa data. Ukiangalia 4 imepata nafasi ya kusikilizwa zaidi kuliko watu wengine. Kuna ngoja nikwambie, kuna wasanii sasa hivi wanafanya ujanja. Mtu kama Mario. Mario kuna ujanja ameutumia kwenye albamu yake. Kachukua manyimbo ya ambayo yalisha trendi, yalishakuwa na views, listeners wengi na views wengi, kayaingiza kwenye nini? Kwenye album. Kwa ukija kupiga total ya listeners wa album unajikuta na yale manyimbo ambayo yalisha sasa, ambayo Diamond angefanya hivyo, tafsiri yake ni kwamba angeingiza kwenye 4 manyimbo yake ambayo yana views milioni 100, milioni ngapi, ina maana 4 ingekuwa na views zaidi ya bilioni. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa.
Tubishane kwa data sasa hivi. Sitaki kubishana na mtu kwa makelele. Ukitaka kubishana na mimi, tubishane kwa data. Numbers, tunasema numbers don't lie.
Don't lie.
Dada ungemwacha huko huko nje mngekaa naye kwanza kwa muda. Au unapika? Haya. Umeelewa vizuri? Tubishane kwa data. Hatutabishana kwa makelele kwa sababu data ziko wazi.
Okay.
Ukija kuangalia Diamond Platnumz ndiyo msanii pekee ambayo YouTube ana nyimbo zenye milioni mia mia nne, views milioni mia mia nne, na moja na views milioni 200, ambao ile amefanya na nili na yule dogo yule Mkongo.
Mkongo.
Watu wanasema ameshirikishwa, mbona ile ya Mkongo haijaenda?
OG.
Ehe, si Mkongo si anayo yake ya kwake mwenyewe Mkongo, mbona haina hao views?
Yeah.
Kwa tunarudi kwenye data, numbers don't lie. Ukiangalia Harmonize tangu ametoka Wasafi, hakuna ngoma yoyote ya Harmonize ambayo imevuka views wa ngoma ambao alifanya akiwa yuko Wasafi. Hakuna. Number don't lie. YouTube mnazo na kila kitu, nendeni mkaangalie. Umeelewa? Kwa sababu nyimbo ya mwisho mwisho ni ile ya Magufuli sijui na nini ambayo alikuwa bado yuko Wasafi ambayo ina views milioni 26. Katafute nyimbo ambayo ina views milioni 26 ambayo Harmonize hayupo Wasafi. Umeelewa vizuri? Harmonize hana nyimbo ambayo imefikisha views milioni 100 tofauti na nyimbo ambayo amefanya na Diamond Platnumz.
Na Diamond.
Kwa ni Diamond yule yule. Sijui kama mnanielewa vizuri. Diamond ametuzidi vitu vingi sana. Kingine ambacho Diamond ametuzidi, connection. Ana connection kubwa kutuzidi sisi wasanii wa Tanzania. Ukiangalia kuanzia ndani ya nchi, yuko connected na serikali, anafanya kazi za serikali, yuko connected na watu matajiri mbalimbali, lakini nje ya mipaka yuko connected na wasanii wengi kuliko sisi. Na sitaki kuwabeza watu wengine ambao tayari wako connected pia, mtu kama Rayvanny, mtu kama Harmonize, tayari na wao wameshajinasisha nasisha, lakini ukipimanisha na Diamond ametuzidi mbali sana.
Okay.
Katuzidi tuzo, ushindi aliopata ndani ya nchi na nje ya nchi. Nenda kuone kwenye kabati la Diamond pale kuna tuzo zingine mpaka za magazeti. Sio kama unanielewa.
Tuzo za magazeti ndio tuzo gani?
Yaani gazeti la wapi huko limeona jamani, tumpe tu Diamond. Kama kuna msanii anamzidi tuzo Diamond, data ziko wazi. Aje tubishane, tubishane kwa hoja. This time sitaki makelele, na nawaomba sana Watanzania, mtu ananipigia makelele wanisaidie kubishana naye. Mimi nataka mtu aje tubishane naye kwa data.
Kwa dada.
Umenielewa vizuri? Diamond Platnumz katuzidi mpaka kwenye investment, uwekezaji. Diamond ndio msanii ambaye ana gari la gharama kuliko msanii yoyote East Africa. East Africa. Lakini kwa sababu tunapambana na ndani, tujitoe, tuwatoe East Africa, turudi hapa ndani. Ana gari ambazo ni za gharama kuliko msanii yoyote. Diamond Platnumz ndio mtu msanii ambaye ana nyumba nyingi kuliko msanii yoyote Tanzania.
Ila kwa sababu tujue kuziona hatuwezi kusema.
Ndio maana nimekwambia mtu akitaka tubishane, tunabishana kwa data. Sio kama unanielewa vizuri. Tunabishana kwa data, wala usiwe na wasiwasi. Unajua kuna vitu vinaweza vikakupa wasiwasi. Mtu akitaka yeye alete nyumba zake anazomiliki, na sisi tutamletea nyumba za Diamond anazomiliki, ili tubishane kwa data. Magari mnajua, investment ya radio na TV mnajua, kampuni za betting mnajua, ni vitu ambavyo viko wazi, ni nani anavyo.
Eti.
Kwa huyu mtu Mungu amemsaidia, amempa baraka kutuzidi. Tukubali na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie baraka tuweze kufika pale ambapo yeye amefika. Hata tukifika nusu. Kwa mfano, mimi naamini kama Rayvanny, Harmonize, ALIKIBA wangekuwa na utajiri nusu ya Diamond, nusu ya hela alizonazo Diamond au utajiri alionao Diamond, wangemsumbua sana. Lakini kuna baadhi ya sehemu wanaogopa kuweka mguu kwa sababu wanaamini wakiweka mguu vikikataa, kuna kitu kinaitwa mfilisiko. Si kama unanielewa vizuri. Naomba Watanzania, mtu yeyote anayekuja kubishana na mimi mnisaidie kubishana naye, kwa sababu mimi sasa hivi sitaki ubishi, nataka tuwekeane data. Sio kama unanielewa. Na kingine wasanii wengi wamekuwa na post sana challenge. Yaani kutoa nyimbo na post challenge, page yote inachafuka. Diamond ameachana navyo hivyo. Ameachana navyo kwa sababu ni underground wa hali ya juu sana. Unachafua page hivyo, huwezi kukuta Wizkid anachafua page yake, huwezi kukuta Burna Boy anafanya ujinga wa design hiyo, huwezi kukuta Davido anafanya ujinga wa design hiyo.
Huwa anapost Insta story lakini Diamond.
Yes, that is. Nimesema kuchafua pale page pale mbele. Mimi nadhani katika nchi hii mtu anayeongoza kwa kupost challenge ni jamaa yangu wa karibu anaitwa Vivan Boy. Anaweza akachapa challenge hata kama ziko laki nane. Ngoja nitakuelezea. Kwa mfano wimbo wa Diamond huu mpya. Hichi kipande tu.
Au ile wainama wainuka. Nimeangalia kwenye TikTok ina challenge zaidi ya 70,000.
70.
70,000 challenge peke yake. Sasa angeamua kuposti hizo posti 70,000, si page ingechafuka? Lakini sisi wengine tukipata posti yani challenge 100, 120 na posti zote, mpaka kuna muda ukikaa hivi unaona wamezagaa watu. Sio mbaya kwamba mashabiki wanakuwa nani, lakini kistandard kama wewe ni corporate, naomba niwafikishie ujumbe Marioo, Harmonize, ALIKIBA, Rayvanny, Zuchu, Mbosso, nani ambao wako hapo kwenye hii level ya juu juu, nani mwingine, Jux, kuna mimi ama ndugu yangu, si wengine tushakuwa tuko hoi bin taba ndugu yangu.
Wewe upo.
Sasa unaweza kujifananisha na magiant yao, nikajifananisha na ALIKIBA, nitamwezea wapi? Acheni kupost challenge. Kama kweli ni wanaume, jiposti wewe, imba, sema hii ndo challenge yangu basi, au post labda wewe kama mfano Diamond anapost labda Madangote na nani, alafu acha tuone vitaenda, kwa sababu challenge ukienda kwenye standard za wasanii,
Sema ALIKIBA ameanza siku nyingi sana kutoposti challenge.
ndio maana nasema
Yaani katika vitu ambavyo fanyagi ALIKIBA ni kuposti ma challenge leo. Kiuhalisia ni moja kati ya wasanii ambao haukutagi na eti kaposti shabiki si kwenye page pale. Anaga baba.
hiyo ndio standard ya corporate. Msanii mkubwa, mambo ya kuposti kuchafua page na machallenge hapana.
Okay, sawa. Tumejua baadhi ya vitu ambavyo Diamond kawazidi wengine 152 tatu ni nyingi sana.
Yes. Viko 153, nadhani huwezi kumaliza vyote.
Siwezi kumaliza.
Nitakuwa na kusaidia kila siku kutajia kimoja baada ya kingine.
Okay. Kupitia
Na naomba Rick Media mrudie hili neno. Naomba mtu yeyote anataka kubishana na mimi uje na data.
sawa.
Usibishane makelele. Njoo na data, makelele mimi nitakupisha. Njoo na data, tuweke data, tubishane kwa data.
Okay. Mzani wa muziki unaonaje sasa Baba Levo?